Amina.
Kwa hiyo kama kuna mtu anakuhubiria injili iliyopotoka huko, usiende pale, ule mkutano si wetu, ujue huyo mchungaji wako ni wa shetani.
Kweli.
Maana hapa hatujaleta dini sisi. Tumemleta Yesu wa Nazareti.
Amina.
Yesu anayeleta mabadiliko kwenye maisha ya watu.
Hallelujah. Yes.
Yesu anayeponya ndoa za watu.
Oh Bwana.
Ukipona nenda kanisani kwako, hatuna tatizo, lakini lengo ni upone.
Yes. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah.
Ukikaliwa vibaya hakuna kitu kitakwenda.
Oh Jesus. Hallelujah.
Kuna watu wakaliwa vibaya hapa.
Amen.
Eh? Ile yeboyebo uliyofunga nayo mwaka ndio hiyo tena inaendelea kuingia mashimo.
Aha. Oh Baba.
Sijui kama unanielewa.
Eh.
Kuna mtu usipomwondoa kwenye maisha yako hauwezi kuondoka kwenye yeboyebo.
Ha? Kweli kabisa. Amen. Hallelujah.
Lazima mtu fulani ashughulikiwe kwenye maisha yako.
Amen.
Ndio maana mikutano kama inaletwa, mikutano hailetwi kwa lengo lingine, inaletwa kwa sababu kuna mtu Mungu anamhurumia hapa, kuna mtu Mungu amemuona hapa, kuna mtu Mungu amemhurumia hapa, na huyo mtu lazima afunguliwe.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yeah. Hallelujah. Yes.
Nisikilize vizuri, katika mji huu huyu mwovu, Mungu wetu ni tofauti na watu waovu.
Yes.
Watu waovu wanataka umpe kitu ndio upokee kitu, lakini Mungu wetu ni Mungu wa upendo na rehema.
Amen.
Anataka kuona unaishi kusudi la yeye kukuumba.
Hallelujah.
Hilo ndilo lengo la Mungu, na leo yamekuja ili akamilishe lengo alilokuumba nalo.
Amen. Amen. Yes. Yes, Jesus. Amen.
Iwe shetani anataka asitake, lazima ifanyike katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Lazima itendeke katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima ifanyike katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa nisikilize, katika kijiji kile ama katika mji ule kulikuwepo na huyu mwamuzi mwovu, lakini kulikuwa na mama mjane. Unanisikiliza vizuri? Huyu mama mjane haimaanishi kwamba yeye peke yake ndiye aliyekuwa kwenye mji ule, walikuweko wengi, na wengi walikuwa wananyanyaswa mpaka wamefika mahali wameona haya manyanyaso ni sehemu ya maisha yao. Eh? Ushawasikia watu anafika mahali anasema, hii kansa ni ya kwetu nyumbani, nyanya yangu alikuwa nayo, mama yangu pia anayo, na ndio maana hata iko hapa pia. Umeelewa? Yaani wanaona ni sehemu yao matatizo.
Kweli.
Lakini nataka ujue matatizo sio sehemu yako.
Hallelujah.
Yuko mtu yuko nyuma ya matatizo unayopitia, na huyo mtu tumekuja ili tumuondoe.
Yes.
Hatuna shida na wewe, tuna shida na huyo aliyeko nyuma ya tatizo lako.
Amen. Hallelujah.
Halo, hebu punga mkono wako namna, tuna tatizo na huyo anayekutesa, huyo anayekufanya mama mzima unakojoa kitandani, ndio tuna shida naye.
Hello. Yeah. Hallelujah. Yeah.
Huyo ambaye anakufanya baba mzima na ndevu zako mpaka zimeota mvi, unakojoa haja ndogo kitandani, ndio tuna shida naye.
Amen.
Umenielewa?
Eh.
Huyo ndio tuna shida. Akatwe asikatwe, aondolewe asiondolewe?
Akatwe. Aondolewe.
Hebu mpe Bwana shangwe za kelele kabisa.
Yes. Oh, ah.
Sikiliza, katika mji huu kulikuwa na mama mjane.
Amen.
Biblia